Asubuhi njema kama ipote pale ulipo, tunakuomba msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill namba ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa, ukweli na burudani. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Haraka haraka kwenye bao la asubuhi, unapopitia changamoto maishani, je, ufanye vipi? Hii na kwamba sehemu hii naiandaa maalum kwa sababu wote wanaokumbana na vikwazo kila kukicha. Hebu anza kwa kujiambia kwamba niko kwenye mchakato. Unapokumbana na vikwazo, any kind of obstacle that you may be going through, sema kwamba nipo kwenye mchakato. Kila mtu anaweza kupata sababu ya kwa nini ni ngumu kwake kufanikiwa. Everyone anaweza kupata sababu mbona asiweze kufanikiwa. Hata wewe mahala ambapo uko unaweza kuwa uko na sababu fulani ambayo unasema kwamba hii ndio inanifanya nisiweze kufanikiwa, na unakaa katika mazingira ya kukubali hali hiyo. Kuna ambaye alikanwa na baba yake, kuna mtu ambaye labda alikanwa na baba yake akalelewa na mama yake pekee kwenye mazingira magumu. Yaani unaona mama yako anahangaika kwenye mazingira magumu ili aweze kukulea na ukafika mtu mzima. Una sababu ya kuweza kuona kwamba ni baba yako ndiye alisababisha usijefanikiwa. Kuna mwingine alishindwa kuendelea na masomo kwa kukosa ada. Akiangalia kabisa hivi alishindwa kuendelea na masomo na akaona kwamba ni ada iliyokosekana, na hapo atasema kwamba kutokufanikiwa kwake kunatokana na ada. Kuna mwingine ambaye amejaribu mara kadhaa ila kila wakati anapoteza mtaji. Umejaribu kwenye biashara unapata unapoteza mtaji. Wale ambao ni wakon, makon, siku hizi makono wame upgrade CBC yao. Wajanja siku hizi sana. Wakora wale wa conmen, con women. Siku hizi wame upgrade nini yao inaitwa syllabus. Yaani wako digital, wako masafa. Ya zamani mtu alikuwa anasubiri kwamba tio fulani akiondoka ndio basi aenda kubomoa nyumba lake. Siku hizi wako tu hapo, wanakusubiria tu, ya watakupata wakati ambapo huje kuwa na uelewa. Lazima pia wewe uweze ku upgrade kuweza kuwazuia. Unapata kwamba ulipoteza mtaji kwa njia kama hiyo, wengine namna hiyo, labda vitu vyako vilichomeka wakati ambapo biashara yako ilichomeka, wakati ambapo mwingine alibomolewa, bomoa bomoa, alikuja akabomoa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Vitu vinajitokeza kwenye dunia, hujafa hujaumbika, ila kila wakati anapotazama tu namna hii inamuuma. Na huyu anaweza kusema kwamba kwa njia moja ama nyingine ametokea familia ya kimaskini. Wengi wamekwama kwenye huu mji. Wao, sijui babu ya babu yako alikuwa maskini, babu ya babu yako alikuwa maskini, baba yako hakufika kwenye kiwango fulani. Sasa unakubali mazingira yanakugandamiza, unakuwa oppressed, yani huwezi ukachomoka usema hapana, I have to break that barrier. Unaishi kwenye familia ya kimaskini, unakubaliana na hali hadi wenyewe wengine wananoana panga wenyewe kwa wenyewe, wanataka kuuana kwa sababu ya kipande kidogo cha ardhi, hata akipo akionekani, yani nikaulimi kakanyoka, wamejibanza, wamesema hapa hivi lazima mtu. Sasa unaangalia kashamba kako, lakini wamenoa panga, yani wanaingiza hata wazazi wale kwenye stress za maisha. Ya badala wachukue watu wa kuweza kujifikiria namna gani. Ni nani anayekosa kupitia kwenye changamoto? Watu wanapitia kwenye changamoto. Nani? Na ni ngumu kwake kufanikiwa. Atasema wewe umaskini, wewe umaskini, umaskini uko kwenye ubongo wako jamani. Ukweli ni kuwa hakuna ambaye hawezi kuwa na sababu ya kutofanikiwa kwenye malengo yake maishani. Hakuna. Kwenye maisha ni lazima uamue kati ya haya mawili. Changamoto ulizonazo, unazopitia, ulizonazo ziue ndoto yako zote. Ya? Utaamua tu changamoto ulizopitia, ulizonazo kwa sasa ziue ndoto zako zote, au kitu cha pili, upambane na changamoto zinazokukabili na baadaye uzitumie kama ushuhuda wa ushindi wakati ambapo utafika kwenye hatima yako. Yaani kuna vitu viwili, ukubali changamoto zikufyonze, na by the way changamoto zinaweza kupiga kabari, zinaweza kutandika makofi, ni kama jini. Changamoto, umaskini, changamoto zikiamua kupiga makofi zitakupiga kama jini. Au uamue upambane na changamoto, uwe mpambanaji.
Ili uweze kukabili na baadaye uzitumie zile changamoto kwa ushuhuda kwamba hey, by the way, Mungu ameruhusu changamoto zije. Mungu mwenyewe, Mungu ambaye ameniumba mimi na amekuumba wewe, ameruhusu changamoto zije kwa sababu anataka kukuwadhibitishia wengine kupitia wewe kuwa pamoja na changamoto bado mtu anaweza kuinuka. Changamoto Mungu anaziruhusu zije. Leo hii mtu anaweza kuwa anakuchukulia kidhaifu dhaifu hivi, akataka kukufukuza kazi, ya? Lakini kesho anakuja kuomba kazi kwenye ofisi ambayo Mungu amekupatia. Yaani Mungu akikuandika hakuna naye kufuta. Ya? Mungu akikuandika, ya? Nasema siku moja mama mzazi akawa ananiambia, wewe umefukuzwa kazi, umefukuzwa kwenye akili yako. Yayo maneno yalinigonga sana kwenye ubongo. Nilifikiria hadi nikajifungia ndani, machozi yakanitoka vizuri. Yeah? There's a time in life you have to make decision, hard ones. Yaani wewe ni mwakilishi wa washindi wanaotengenezwa hapa duniani. Wewe ni mwakilishi, you are an ambassador. Yeah? Wewe ni mwakilishi wa washindi wanaotengenezwa hapa chini ya jua na Mungu, ili wengine wasikate tamaa. Wakikuangalia wanasema, hey, by the way, huyo ni Mungu tu. Yeah? Wengine tumesaidiwa na Mungu. Tumeweka kando makaratasi yetu ya masomo, tumeweka kando sijui historia, sijui nini. Tukianza kutaja mahistoria ya watu wa ukoo ambao ni matajiri ambao tunawajua, watu ambao tukianza kutaja na hawajawahi kutusaidia. Ni Mungu ndiye ametusaidia kusimama in this life. Ya, mimi wasema Bwana, ninyang'anye kila kitu lakini uniachie Mungu. Nina uwezo wa kuanza chini na kuinuka tena. Yeah, I can bounce back if I have God. Wewe unaposema ni nguvu zako, ni maisha yako, nini nini, hakuna kitu ambacho unakibeba. Tajiri aliangalia akasema kwamba mimi sasa nimefika. Na hiyo usiku Mungu asema na roho yako nitaichukua leo usiku. Yeah? Unachopitia unaweza kukishinda. Usifunge ukurasa. Watu wamefunga ukurasa wakati ambapo wanafaa waingie kwenye ukurasa wa kuandika kitabu cha ushindi, watu wafurahie. Sasa yani kitabu chao kimekuwa cha mashida, mateso, wakati ambapo anafaa tu avumilie kidogo aandike kitabu. Sasa watu waanze kuangalia, mwisho episode inakuwa ni mzuri. Hapo ndio anafunga kitabu, watu wanasoma kitabu wanatokwa na machozi. Hey, wakati ambapo walikuwa wanasubiria waanze kuingia kwenye joy, wakati ambapo wanasubiria waingie kwenye sehemu ya kuweza kusema by the way, hey, na ushuhuda wa Mungu upatikane. Unamwangusha Mungu na kukumbusha uko kwenye mchakato, usiishie njiani. Kama umejifunza, sema tu niko kwenye mchakato, na siku moja utakuja toa ushuhuda kwamba hakika ulizungumza na hakika nilifuata na nikatimiza makusudi ya Mungu hapa chini. Mungu anataka kuandika ushuhuda mkubwa kupitia wewe, alafu unakata tamaa, unajinyonga wakati ambapo unataimu gari inapita, unajiangusha kwenye barabara ukanyagwe, unakunywa sumu, ya? Kwa sababu tu ya kitu kidogo tu. No, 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 no. Wewe ni ambassador. Wewe ni ambassador. Yaani asubuhi ya leo ningependa tu useme namna hii bwana, mimi ni ambassador. Mimi ni wa Mungu. Ameruhusu changamoto zije kwa sababu anataka kuwadhibitishia wengine kupitia wewe kuwa pamoja na changamoto ambazo umepitia, mtu anaweza kuinuka tena. You can bounce back.